Tunaendelea tena. Wokovu ni wa thamani sana kuliko chochote cha dunia hii. Wokovu ni wa muhimu mno kwa mtu atakayetaka uwe ni wa muhimu. Wokovu una uwezo mkubwa kukuthamini, kikubwa umeushika sawasawa. Wokovu wenyewe unatakiwa mtu aliyejikana, mtu aliyedharau utu wake, mtu aliyedharau maisha yake, mtu aliye tayari kufa kwa ajili ya Mungu. Acha wokovu tulionao saizi, mtu anaenda kanisani anaamini kwamba yeye mbinguni kule kuna chips kuku. Wokovu ni wa kidigitali. Nikwambie ukweli, mtu wa Mungu, wokovu alioleta Yesu, wokovu sio wa kidigitali. Yeye Mungu ni yule yule wa zamani, hajawahi kuwa mpya. Wewe ndio unaweza kuwa mpya. Yeye ni yule yule wa zamani, kanuni zake ni zile zile, hazibadiliki. Aliyesema usizini, na kweli ni hivyo hivyo, usizini. Ukizini kuna madhara makubwa. Aliyesema kwamba amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye, ni hivyo hivyo. Tuache kuishi maisha ya kuigiza, kwa sababu unakuta mtu umeokoka, lakini namna zako zote za kale unazo. Unasema Mungu anaangalia moyo, Mungu anaangalia moyo, na sisi wanadamu tunaangalia wapi? Ndugu, nikwambie tu kwamba ikiwa unaupenda wokovu, ndio maana kwenye klipu zangu za mwanzo nimesema wokovu ni kugeuka. Yaani unageuka jumla bila kuangalia zamani ulikuwa unaishije. Unageuka jumla ambapo unasema sasa mimi nimeamua kwa Mungu, nitatenda mapenzi ya Mungu. Yaani unaishi hivyo hivyo. Usema nitaishi kawaida tu, mbona wale ni warokole wa Pentekosti, wanavaa suruali, wanavaa vimini na ni waimbaji wazuri. Hamna. Ndugu, hebu nitazame mimi. Mimi nina hali hii, sijajichubua, sijaweka matakataka kichwani, nywele zangu ni za kipilipili hizi. Hizi ni za kipilipili. Lakini nataka nimtukuze Mungu kwa uumbaji wake alioniumba nao. Tusisumbukie duniani. Ya duniani yatatumeza. Ngoja tusome hapa. Wokovu wenyewe unatuambiaje? Ni mtu aina gani ambaye anatakiwa awe nao, au huyo mtu anatakiwa aishi kwa sura gani? Ngoja tusome hapa katika Mathayo 16 na mstari wa 24. Biblia inasema kwamba wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake akisema kwamba yeyote atakayenifuata ajikane, abebe msalaba wake kisha nifuate. Wokovu nimekwambia ni kugeuka. Ukitaka kuishi kwenye wokovu lazima ubebe msalaba wako kisha ufate wokovu unavyotaka, sio unavyotaka wewe. Wokovu wenyewe ndio huu, ndio ninaojua mimi, huu ndio ninaojua, ndio niliofundishwa na baba yangu huu, kwamba mtu yeyote anapoamua kuishi maisha ya wokovu lazima aache matabia yote ya kale. Lazima aache kama alikuwa anakaa vijiweni kupiga stori za ovyo ovyo, aachane nazo. Awe na maeneo kama matatu tu. Sisi tuna kanuni kanisani kwetu, tuna maeneo matatu ya kushinda: kazini, kanisani au nyumbani. Yaani haya maeneo matatu ndio utakaonikuta nayo. Ndio maana hiyo kauli tunaita imaka. Imaka, kazi, maombi, ibada. Sasa ni kitu ambacho kimetutengenezea mfumo wa uzima mwingi kwenye maisha yetu, kuwa na tabia nzuri, kwa sababu akili yangu inafahamu kwamba huu saizi ni muda wa kazi, naenda kupiga kazi. Hii saizi ni muda wa ibada, naenda kufanya ibada. Hii saizi ni muda ambao nikafanya shughuli nyumbani, naenda kufanya shughuli nyumbani. Nikishaweka mazingira vizuri, basi naenda ibadani. Kwa hiyo tuna maeneo matatu ya kushinda.
Yaliyotunufaisha sana. Mimi amenufaisha sana kuanzia mimi hadi familia yangu. Kwa maeneo hayo ni kazini, kanisani, nyumbani. Ni kitu ambacho nasikia vizuri. Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake kwamba yoyote anayetaka kunifata ajikane, yani kataa vitu vya ulimwengu, kataa matendo ya ulimwengu, ajikane, abebe msalaba wake. Akusema ubebe msalaba wa mama au wa mume. Aa, ubebe msalaba wako mwenyewe, abebe msalaba wake mwenyewe, kisha unifate, kisha unifate. Beba msalaba wako kisha ufate wokovu. Wokovu huu ndo ninaupenda mimi, ndo ninaupenda huu, ndo ninautaka. Tukiendelea hii 25 nasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakaipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Ukitaka kuhurumia maisha yako utayapoteza, lakini ukitaka kuyapoteza maisha yako kwa ajili ya Mungu utayaokoa. Sasa basi, mimi ninaposhuhudia hapa nakwambia, hapo kale nilikuwa na hasira sana. Ile hasira ilifanya kichwa kiwe kinaniuma wakati wote. Aya, baada ya kuamua kuishi kwenye namna za wokovu, ndo zimenifanya niwe huru. Faida sio ya kiongozi wangu tena, ni faida yangu mimi. Sasa wewe ambaye hutaki kuja kanisani, ambaye hutaki kuokoka na kufuata kanuni za Mungu, unatamani uishi maisha ya duniani, ndio unaishi ndio mazuri, ndio unaambiwa kwamba bali mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataipoteza. Anaiokoa. Yaani unapookoa nafsi yako unahurumia mwili wako, unasema hapana, kuabudu ni kazi. We, nisinywe pombe mimi, nisitukane, nisikae vijiweni mimi. Hapana, utaipoteza. Lakini ukiamua kuudhibiti mwili wako ukasema mimi niwe wa Mungu, shetani kaa pembeni, mimi niwe wa Mungu, naomba wokovu uwe zaidi kwenye maisha yangu, niishi na niwe ni mfano kwa wengine, utaiokoa. Ishi kwa Bwana, mtu wa Mungu. Wokovu ni kupumzika. Wokovu una raha ambao fedha, dhahabu, magari, majumba, watoto, mume, wazazi, chochote cha maisha haya hakiwezi kukufanya uwe vizuri, hakiwezi kukufanya uwe salama. Ni wokovu tu peke yake. Nakukaribisha sana sana sana, na Mungu wa mbinguni akubariki mno. Tutaendelea tena wakati mwingine, tutaendelea kuzungumza. Mimi nimepata raha sana kwenye wokovu. Mungu awabariki sana. Amen.